Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mi niko Lebanon, lakini ningeomba kabla niseme vile nasema usubscribe channel yangu please. Please. Usubscribe channel yangu please. Mimi niko Lebanon na nimeona na kweli kuna vita. Na Mungu amekuwa tu ametusaidia na ametushikilia, tunashukuru. Lakini nimeona kwa mitandao watu wanatukana watu, wakisikia watu wanasema warudishwe, wanatukana watu, ati sijui watu walienda ni tamaa za ndege, walikuwa wanataka kupanda ndege, hakuna kitu, sijui mara wanaenda kufanya urafiki na Waarabu. Waacha kutukana watu, unaona? Waacha kutukana watu ati sijui mambo mengi mambo mengi. Hata baada ya kutukana watu, afadhali umuombee ama unyamaze useme Mungu asaidie. Unaona? Ukiona mtu ameacha familia yake, akatoka akaenda pahali kufanya kazi, muombe Mungu. Na hivyo ndivyo huwa nasema. Hujui ya kesho. Kama hawa watu wanakuja hizi nchi za Waarabu, sio ati hawana shida. Mimi kama mimi nasema ukweli, mimi najijua. Mimi nilikuja sababu ya shida zangu. Na nashukuru Mungu. Sababu wakati ule waweza ukaa uko taifa lako na uko na shida hata kuliko wakati ule ungekuwa nje at least. Tuseme kweli nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, taifa lako ni taifa lako. Sababu uko na freedom zote. Lakini unaweza ukaa huko huko lakini unalala njaa na una shida njaa. Kama mimi nilikuwa nalala njaa na shida njaa, niko na watoto, nafungiwa nyumba. Sina pesa ya kulipa nyumba, nikilipa nyumba leo naanza kufikiria mwezi huu sasa nitalipa nyumba na nini? Na sikuwa na kazi. Kwa hivyo mimi nikajipanga nikaona afadhali nitoke nje nikatafuta kazi na nikapata. Mimi nilikuwa nimeitiwa kazi nikaambiwa nikauze baa Kenya. Mama mwingine akanifuata akaniambia nenda, kuna kazi ambayo naweza nikakupatia kuuza baa. Unaona, nikamwambia hapana. Mimi mambo ya kuuza baa siwezi, sababu naombea watu waache pombe, alafu niambie nikauze baa. Vile singetaka kuona watoto wangu wakikunywa pombe ama mtu ambaye mwingine akikunywa pombe. Siwezi taka kuona nikiuza pombe ama nikiuza baa. Ungekuwa unajua vile wale wanawake wale wanaachwa na mabwana, alafu mabwana wanaenda kunywa pombe nje, ile machozi wanalia, hata huwezi tamani kuuza hiyo baa. Unaona? Sasa mi ndio nikajipanga kuja na huku. Lakini kuna watu ambao wanatukana wenzao wakisikia watu wanataka kurudishwa. Kuna watu kweli wako na shida, wale wanataka kurudishwa. Kila mtu pale yuko hapa Lebanon ana mambo yake. Kuna sehemu hakuna vita. Kuna zingine kuna vita, kuna zingine ziko na vita. Kama kuna wengine wako South Lebanon huko ndiko iko nyingi. Beirut kunayo na North Lebanon huko. Na kuna sehemu ambazo sasa mpaka saa hii shule hazijafunguliwa. Lakini this week from Monday shule zimeanza kufunguliwa na mambo ya yani, lakini bado kuna watu ambao wako, kuna sehemu ambazo ziko na vita, watu hawawezi kaa na walibaki bila makao. Sasa wakati ule watu kama hao wanaumia namna hiyo, wewe badala uwaombee Mungu ama useme jambo la kuwasaidia, unasema waacha mtesekeni. Shauri zenu, mlienda kufanya nini? Kwani mnasikia Kenya hakuna kazi? Sijui nini, sijui mlishindwa kufanya kazi. Waacha kutukanana. Unaona, wachana nao. Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia kwa vile atawasaidia. Mungu ndiye anawajua na ndiye anajua nyoyo zao na ndiye anajua kile kiliwaleta. Lakini waacha kutukana watu. Na ukiendelea endelea tu. Hakuna neno. Haya. Thank you, bye. Subscribe my channel please, please, please.